Za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao.
Imekata dakika moja baada ya kugonga saa 3 kamili majira ya Afrika Mashariki. Mpenzi msikilizaji, popote ulipo, natumai hu buheri wa afya. Hujambo na karibu. Mimi ni Martha Okoth.
001 FM, Uketo Mwambao.
Mkurugenzi wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa Liban Guyo ametoa kauli kali dhidi ya viongozi wa kisiasa hasa wabunge, akisema kwamba licha ya kuwa wao ndio hupitisha sheria nchini, hawatoi mfano mwema kwa wananchi. Bwana Guyo ameeleza kuwa viongozi hao wamekuwa wakiepuka kulipa ushuru na hata kuficha mali zao, jambo ambalo linawanyima wananchi huduma muhimu kutoka kwa serikali.
On the first 400, 200. But the truth of the matter is, you see, they don't pay tax, especially on the mileage, and that is where they hide a lot of their money. So it's leading by example. It's leading by example. If our leaders, particularly the political leaders, lead by example and pay the tax, Kenyans will follow suit. Then the other way is also, tax is also a very complex and burdensome and very bureaucratic system. So the KRA should also make it easier for Kenyans. It should not be too complicated. Like, for example, the SMEs, you want to pay tax and you consume a lot of time, waste a lot of time and all that. So I think there should be tax reform so that it becomes very easy for individuals and also for the business to be able to file their taxes.
Okay.
There are again a lot of also
Hii leo macho yote yanaelekezwa bungeni ambapo waziri wa hazina ya taifa Mheshimiwa John Mbadi anatarajiwa kuwasilisha rasmi bajeti ya mwaka wa fedha wa mwaka wa 2025 na mwaka wa 2026. Kwa mujibu wa ratiba rasmi ya bunge, Mheshimiwa Mbadi atatoa hotuba yake ya kwanza ya bajeti leo alasiri kuanzia saa 9 kamili, hivyo ikiwa ni hatua ya kwanza ya usomaji wa bajeti hiyo. Bajeti ya mwaka huu inatarajiwa kuangazia mikakati ya serikali katika kushughulikia changamoto za kiuchumi, kukuza ajira na kuimarisha huduma za kijamii kama vile afya, elimu na miundombinu. Wakenya wengi wanatazamia kuona hatua madhubuti zitakazopendekezwa katika bajeti hii, hasa katika kipindi hiki ambacho gharama ya maisha imeendelea kupanda.
001 FM, Uketo Mwambao.
Seneta Gloria Orwoba ametoa matamshi yenye uzito kuhusu mwelekeo wa bunge katika kupitisha miswada ya sheria. Ametilia shaka namna miswada binafsi ya wabunge imekuwa ikipewa nafasi ikilinganishwa na ile ya serikali. Orwoba ameeleza wasiwasi wake kuhusu mchakato wa kisheria katika mabunge yote mawili, seneti na bunge la kitaifa. Kulingana naye, kuna tofauti kubwa kati ya jinsi miswada binafsi ya wabunge na ile ya serikali inavyoshughulikiwa. Matamshi haya yanakuja wakati ambapo baadhi ya wabunge wanahisi kuwa michango yao kibinafsi haipati uzito unaostahili katika ajenda za bunge.
To get a little bit more money from here or there. And so when he talks about his thinking of amending something in a tax, trust you me, before he even pronounces it, it is already in drafting in Parliament. And I will tell you that it will pass. So we need, first of all, to ask ourselves, the members of Parliament that we have sent to Parliament, did we send them there to work for the executive? Because what has been happening is, and I'm speaking from a point of fact. Let me just restrict myself to the Senate. Go and look at how many bills have passed in the Senate and whether those bills were fronted by private member. You'll probably find 4 private member bills that have passed and been assented, or less. And then, if you look at the government bills, the ones that are being brought from the National Assembly by the majority leader to be rubber stamped in the Senate, the ones that are being brought by the majority leader in the Senate, those are the bills that are passing. The only legislation that is happening in both houses is to push the agenda of government. And that's the sad thing, because
Serikali ya Kenya imepokea shehena ya chanjo ya BCG milioni 3 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, hatua inayotarajia kuongeza kinga dhidi ya kifua kikuu kwa watoto wachanga kote nchini. Katibu mkuu wa idara ya afya ya umma Dr. Josephine Mburu Oluga amesema kuwa usambazaji wa chanjo hizo utaanza rasmi tarehe 15 mwezi huu. Chanjo ya BCG ni muhimu sana katika kuwakinga watoto wachanga dhidi ya maambukizi hatari ya kifua kikuu, hasa aina sugu inayoshambulia mapafu. Dr. Oluga ameongeza kuwa hatua hii ni sehemu ya juhudi za serikali kuhakikisha kuwa kila mtoto anapata huduma za msingi za afya bila vizingiti. Wizara ya Afya imeendelea kutoa hakikisho kuwa chanjo hizo zitasambazwa kwa haraka katika vituo vya afya nchini kote ili kuhakikisha upatikanaji wake kwa wakati. Kwa sasa, wazazi na walezi wanahimizwa kufuatilia ratiba za chanjo katika vituo vya afya vilivyo karibu nao.
001 FM Uketi Mwambao.
Chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kiufundi nchini KUPPET kimepanga kuandaa maombolezo ya kitaifa kwa ajili ya mwalimu Albert Ojwang Omondi aliyefariki akiwa rumande mikononi mwa polisi. Katibu mkuu wa KUPPET Bwana Okelo Misori akizungumza na wanahabari ametangaza kuwa shughuli hiyo ya maombolezo itafanyika siku ya Ijumaa tarehe 13 Juni mwaka huu kuanzia saa 10 jioni. Maombolezo haya yatafanyika katika makao makuu ya kila kaunti pamoja na afisi kuu ya KUPPET jijini Nairobi. Bwana Misori amesema kuwa tukio hili lina lengo la kutoa heshima za mwisho kwa mwalimu Omondi pamoja na kuitaka serikali kuwajibika na kutoa maelezo ya kina kuhusu mazingira ya kifo chake. Wito umetolewa kwa walimu wote, wanafunzi na Wakenya kwa ujumla kujitokeza kwa wingi katika maombolezo haya kama ishara ya mshikamano na kudai haki kwa mwalimu aliyepoteza maisha akiwa chini ya ulinzi wa serikali.
001 FM Uketi Mwambao.
Safaricom imekanusha madai yaliyotolewa na aliyekuwa waziri wa katiba Justin Muturi kuwa kampuni hiyo ya mawasiliano ilihusika na uvunjaji wa mahali alikokuwa marehemu Albert Ojwang. Katika taarifa iliyotolewa, Safaricom imesisitiza kuwa hutoa taarifa za wateja kwa mujibu wa sheria pekee na kwa agizo la mahakama au mamlaka husika. Hii inajiri baada ya Bwana Muturi kuhusisha kampuni hiyo na visa vya utekaji nyara vinavyoripotiwa nchini. Wakati huo huo, mamlaka ya mawasiliano nchini Communication Authority naye imejitenga na madai kuwa ilitoa taarifa za moja kwa moja zilizochangia kukamatwa kwa marehemu Albert Ojwang. Mamlaka ya mawasiliano imesema kuwa haijawahi kutoa data yoyote isiyoendana na taratibu za kisheria. Haya yanajiri huku ripoti ikionyesha kuwa mnamo Juni 4, idara ya upelelezi wa jinai DCI iliandika barua kwa mamlaka ya mawasiliano ikiomba maelezo kuhusu akaunti ya X, zamani Twitter, inayohusishwa na tukio hilo.
001 FM Uketi Mwambao.
Mbunge wa Juja Mheshimiwa George Koimburi ameitwa mahakamani kuhusiana na kesi ya udanganyifu wa ardhi yenye thamani ya shilingi milioni 10 huko Ruiru. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, Mheshimiwa Koimburi anadaiwa kushirikiana na wengine katika njama ya kumtapeli mfanyabiashara mmoja ardhi hiyo ya thamani kubwa. Kwa sasa mahakama imeagiza kuwa mbunge huyo afike mbele ya hakimu tarehe 24 mwezi huu wa Juni ili kujibu mashtaka ya kula njama ya kutekeleza udanganyifu huo. Kwa sasa mashirika husika yanaendelea na uchunguzi zaidi kuhusu sakata hilo la ardhi, huku wananchi wakisubiri kwa hamu kusikia maendeleo ya kesi hiyo inayomguza kiongozi wa kisiasa.
001 FM Uketi Mwambao.
Huo ndio mwisho wa habari zetu ndani ya 001 FM. Nitarejea timu yapo saa 4 kwa habari zaidi. Mimi ni Martha.